Sura zao sio geni. Mwaka 2018, siku ya wapendanao, picha zao zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kama moto kichakani. Wakenya hawakufurahishwa na penzi lao, ikizingatiwa hali ngumu inayoshuhudiwa katika mitaa ya Nairobi. Kilichofuatia, Wasamaria wema wakajitolea kubadilisha maisha yao.
He was taking a photo with by a guy called Muchiri Frames. Then nikaona online. Then I said I'll take them to Mombasa for 3 days holiday, flying holiday. And that's what I did.
Cha kuhuzunisha ni kuwa baada ya mwaka mmoja tu, vijana hao Sami almaarufu kama Blackie na mpenzi wake Virginia wamerejelea maisha yao kurandaranda mitaani, huku wakiwalaumu mpiga picha Muchiri na mkurugenzi wa Bonfire Simon Kabu kwa kuwatumia kujinufaisha na kukosa kutimiza ahadi.
Nilikuwa natarajia nishapata kazi, sio pale ati kubangaiza hapa na pale. Juu nilipromisiwa vitu mob. Nilipromisiwa car wash, nilipromisiwa gari, nilipromisiwa vitu mob mpaka pia shamba.
I told them, I am not here to change your life. I am just here to give you a Valentine's treat.
If you learn to give people fish, they will never learn. Give people that net for them to. But ujue, nikikufikisha, I can only fikisha you that far. It's your responsibility now, uruke hiyo mto na wewe. Because sitakuwa ati nimekufanyia kila kitu, then unakaa kwa nyumba unakujia lunch kwa ofisi yangu. That will not happen.
Maisha ni mangumu, nawaza ninywe sumu, sina elimu, nawaza ninywe sumu, sifahamu walimu. Maisha ni mangumu.
Sami Blackie ambaye kwa sasa amekuwa msanii anamlaumu mpiga picha Muchiri akidai kwamba aliwalaghai pesa zilizotolewa na Wasamaria wema.
So nikienda kwa TV, nikienda kuhojiwa, namba ni yake. Nikienda place yote, hata ukiangalia zile tunaikuwa na hiyo msetu, ukiangalia tukihojiwa na yeye, alikuwa anasema do inaingia kwake. Ilikuwa mob, hii kukosa kufika hata kama ni 2 million. Juu ile media nilienda Nation, kutoka huko juu tulitoka saa 6, message zilikuwa zinaingia, hata nasema hata simu ikajifunga yenyewe.
Mpiga picha huyo kwa upande wake amekanusha madai hayo akiwa na ushahidi wa rekodi za M-Pesa.
I have shown you these papers. These are my statements. And from 14th of February, 6 months before, I have all the statements. And 6 months after, I have all the statements. I have checked with you that on that date, I was sent like 6,000 and something, like 6,300. I gave those guys that money the same night.
Visa vya umaarufu wa muda mfupi sio jambo geni humu nchini, huku wahusika wengine wakiambulia patupu baada ya kutamba kwa muda. Mkurugenzi wa Bonfire Simon Kabu, hata hivyo, anaelezea kwamba kampuni za utalii sio za kulaumiwa kwa mustakabali wa maisha ya wahusika hawa.
People need to learn that you need to take advantage of that fame and take it as an opportunity. You are famous now. Hawa tumejuana nao wote. What do you do? Kazi yako ni kwenda kuambia nipe 10 bob ama nipe 20 bob. Could you talk to someone else, umwambie nisaidie, I have this idea. How can you help me?
Kampuni za utalii pamoja na zingine hapa nchini Kenya zimelaumiwa kwa kutumia wahusika wanaopata umaarufu kujinufaisha. Kijana Blackie hata hivyo anasisitiza kwamba penzi lao ni thabiti, kwani maisha yao yamebadilika.
I have influencers who market the company, who have big numbers. These people that tunasaidianga hawana any number. They don't have any numbers. So it is a product as a company that we normally have where Bonfire celebrate heroes and heroines.
Asante kwa Mkenya yote aliyonisaidia kujitolea. Na nyinyi mamlei, na nyinyi mlijifanya tu mnaniokolea mkamanga zote. Ninamsomehea na malipo ni hapa hapa. Sisi ni masafara. Sisi ni masafara.
Umaarufu wa mara moja ni swala lisilogeni katika jamii yetu, huku wahusika mbalimbali wakishuhudia mabadiliko katika maisha yao mara moja. Kinachofuatia, Ni mwisho usiotabiriwa kama filamu ya kutisha. Wengi wanajiuliza ni nani wa kulaumiwa kwa masala kama haya. Mariana Muli, K24 Weekend, Nairobi.